Karibu, leo tutakwenda kuangalia jinsi gani ambapo utaweza kuondoa taskbar yako na kuiweka sehemu ambayo unahitaji kuiweka. Kuna baadhi ya kompyuta ukienda pengine sehemu, umekwenda sehemu umekutana na kompyuta, unakuta taskbar yake ipo juu huku ama muda mwingine ipo pembeni. Sasa by default inakuwa ipo chini. Sasa pengine unahitaji na wewe hii taskbar yako iwepo pembeni ama iwepo juu. Vipi utaweza kufanya hivyo? Cha kufanya, ingia katika kompyuta yako, then katika hiyo taskbar yako right click hapo. Hakikisha hu right click katika sehemu ambazo kuna software zako ambazo umezipin katika taskbar. Right click ile sehemu ambayo ipo tupu, so uta right click, utakuja katika option ya chini kabisa ambayo inasomeka kama ni taskbar setting. Kisha ingia katika hiyo taskbar setting, kuna option mbalimbali hapo utakutana nazo katika hiyo taskbar setting yako, lakini option ambayo tutaifanya leo kwa ajili ya kuondoa hiyo taskbar yetu kuiweka sehemu ambayo tunahitaji. Mfano unahitaji ikae juu ya hii screen yako hapa. Kwa hiyo cha kufanya, shuka chini huku chini kabisa hapa unakutana na taskbar location on screen. Unaona? Sasa hapa katika hichi kiboksi hapa kama unavyoona ipo bottom sasa hivi, lakini ukiklik hapa kuna choice nne hapa, kuna left, kuna top, kuna right na hiyo ambayo ni default. So sisi tunahitaji pengine taskbar yetu sasa hivi iwepo juu, kwa utakuja utachagua hapa katika top. Kwa nikiklik top hapa uta notice taskbar yangu inahama kutoka chini kwenda juu. So top kama unavyoona tayari imehama kutoka chini kwenda juu. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuhamisha taskbar kwa kupitia huku katika setting ambapo sehemu ya personalization. Na pia unaweza kuja kubadilisha tena ukaweka pengine iwepo upande wa kulia, so taskbar yako ikakaa upande wa kulia. So vile ambavyo wewe unahitaji. Kama umependa taskbar yako iwepo juu, utaweka juu, the way ambavyo kila mtu ana muonekano wake ambao anaupenda. Kwa hiyo utaweka, then utaendelea kutumia kama kawaida. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuhamisha taskbar yako kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine katika hiyo desktop yako. Na ukiachana na njia hiyo ya kwenda katika setting ya personalization, ku right click katika hii taskbar na kuingia katika task setting, kuna njia ambayo ya hapa hapa unaweza kufanya bila kuingia katika hii taskbar setting, ambapo kama unavyoona hapa sasa hivi hii taskbar yangu ipo lock, kuna tiki hapa ikimaanisha ipo locked hii taskbar yangu. Siwezi kuihamisha kwa kuidrag hapa kwa sababu ya hii tiki ambayo tumeiona pale katika ile lock the taskbar. So right click, ukija hapa ukiklik kuondoa hii tiki, right click tena, tiki imeshaondoka hapa, maana yake sasa hivi haipo lock hii taskbar yangu, na nina uwezo wa kuidrag nikaiweka upande ambao nahitaji mimi ikae. Kwa hiyo mimi pengine nitaidrag sasa hivi kwa sababu lock nimeshaiondoa hapa kama unavyoona, nitaidrag nitaipeleka upande wa kulia pembeni, umeona? Then pengine asihitaji hapa, kwa hiyo nitaidrag tena, nitaweka chini kabisa ambapo ilikuwepo hapo awali. So baada ya hapo nita right click, nita click kuitia lock ili nisiweze kuidrag, pengine kwa bahati mbaya nikabinya ikaweza kujidrag na kwenda upande mwingine, isitokee kitu hicho. Kwa hiyo nita right click na kurudisha ile lock yangu hapa, hii tiki yangu. Kwa hiyo hivyo njia hizo mbili ambazo unaweza kutumia kuhamisha taskbar yako kuweka upande ambao unahitaji. So natumai umejifunza kitu, endelea kufuatilia channel yetu. Asanteni sana, tukutane katika video inayofuata.